Hussein, mambo vipi?
Poa poa.
Pole kwanza kwa mchezo, mmeweza kupoteza kwa magoli 3. Labda shida ilikuwa wapi, kapteni?
Mimi naamini mpira na mpira kila mmoja anakuja na mbinu zake.
Ndio.
Kwa hiyo mbinu walizotumia wao ndo walizoweza kutufunga.
Ndio.
Yeah.
Unadhani ubora wao ulikuwa wapi? Maanake katika mchezo wa ligi kuu wa mwisho mliwasumbua sana na mlicheza mpira mzuri, lakini katika mchezo wa leo mlionekana kama mlichoka, kuna kipindi mlipaniki, labda nini kitu ambacho kilikuwa kinafanya labda mnaonekana kama mmepaniki hivi?
Mimi naweza kusema ubora wao ulitegemeana na makosa yetu. Makosa tuliyofanya ndo wamewafanya wao wawe bora.
Ndio.
Yeah.
Ndio, magoli 3 wamefunga washambuliaji wa Simba ambao wewe kama defense ulikuwa labda unayazungumziaje pale na shida ilikuwa nini?
Umeona situation ya magoli ya leo? Goli la kwanza penalty.
Ndio.
Goli la pili clearance, ameblock tu ndo mpira umeingia. Sio kama labda ilikuwa ni magoli ya mipango.
Ndio.
Tumefungwa goli, naweza kusema hili moja ndo la mistake ambayo yanaweza kusema labda mistake kama timu.
Kwa mfano kama goli la labda la penalty ni penalty.
Hapana, mwamuzi si ndo ameamua. Kwa hiyo ni penalty.
Yaani wewe hapo ulipokuwa maana ulikuwa karibu.
Mimi siwezi kujua kwa sababu sheria aliyoitumia mwamuzi ndio iliyoamuru penalty. Kwa hiyo mimi yeye ndo mwamuzi wa mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ameamua penalty, tulibidi hatuna budi kukubaliana nao penalty.
Tuliona kuna kipindi mmekwaruzana na Aishi Manula ametaka mpigane. Nini kilitokea pale, captain?
Mimi nilikuwa namueleza kwamba umedanganya.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kwa sababu ya kupaniki kwake labda ndo akaamua kujibizana na mimi, lakini nadhani umemuona mwamuzi amempa yellow card kwamba yeye ndo alikuwa amefanya makosa.
Kwa mujibu wake tulivyokuwa mbali anaonyesha kama anasema kama ulimkanyaga yeye.
Hajakanyagwa, na ndio maana mwamuzi alimpa kadi. Kwa sababu mwamuzi mbona kunipa kadi mimi na mimi ndo nilikuwa nagombana naye.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia sasa cha kuambia wapenzi na watazamaji wa Dodoma.